Inaweza ikaamua leo uishi wapi. Sadaka inaweza ikaamua maisha yako. Unajua watu wengi hawajui. Ulimwengu wa roho unataka sadaka pasipo kuangalia ni ufalme wa giza au wa shetani au wa Mungu. Unasema unajuaje? Mwaka 99 ndio nimehitimu shule ya msingi, nikapelekwa na mtu mmoja Usukumani, tukaambiwa twende tukapige ndagu tupate utajiri. Mimi niko mdogo, umaskini umenichosha. Tukafika kwa yule Msukuma, alikuwa amejenga polini. Alipofika tu tumefika, akatuangalia pepo la utambuzi. Mimi alisema maneno yote, aliniambia kila kitu. Wewe ni wa kuzaliwa? Ndio. Yes. Brrr. Sasa wewe ni kweli ni maskini wa mwisho? Ndio. Moyo wangu amejuaje huyu? Sikiliza, utajiri umeupata, usiogope, na utakuwa na hela nyingi. Nikaanza na mipango pale pale, nikipata tu hela najenga gorofa Igunga. Mipango sio matumizi. Vile baba, usiku sikulala naota utajiri. Na wengi walioenda pale walikuwa ni matajiri. Wasukuma pale Wanyantuzu wenye maduka makubwa Igunga. Niliambiwa tena akawataja. Unamfahamu fulani? Alichukua dawa hapa fulani. Wote akawataja. Nikasema Mungu wangu, hawa na mimi nakwenda kuwa miongoni mwao. Akaniambia lala, kesho asubuhi. Tulikuwa na mwenzangu. Wote nawapa dawa, kesho mnakuwa matajiri ndani ya miaka miwili. Nilifurahi. Asubuhi kuna kucha kaniita, chukua hii shoka. Nenda pale ule mti pale, ukivuka ile kamto kuna mti wa mkwaju, naomba udondoshe uache pale pale afu rudi. Nikafurahia, nikachukua shoka. Mama yangu na miaka mitatu sijamuona, miaka mitatu. Nimeinua shoka hivi, nataka tu nikate. Mama nikamwona kwenye mti analia machozi, mwanangu unaniua kisa mali. Nikiinua shoka mama analia, Musa umeamua kuniua kwa sababu ya pesa. Nashusha shoka. Kila nikiinua mama anapiga, sio sauti, namuona huyu hapa kwenye mti. Mara ya tano mama akanyamaza, akasema hivi, kwa vile umeamua kuniua niue. Akanyamaza. Baada ya kuinua shoka hakuongea. Hakuongea. Nikaacha. Nikarudi kwa mganga. Kama nibadilishie mti huu umenishinda. Kaniambia kwani umeona nini? Nikamwambia nimeona mama yangu mzazi anatokea. Akaniambia wewe mjinga, hiyo ndio ilikuwa sadaka yako. Naona alichoongea. Sadaka. Sadaka ina nguvu. Kama tu watu wasiomjua Mungu wanatoa sadaka za gharama wanafanikiwa. Sisi kanisani tukija kwa Mungu je? Nilisema never happen. Siwezi kumuua mama. Akaniambia hivi, kuanzia leo umekiuka maisha, utakufa maskini. Na ni kweli, baada ya hapo hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Kama sio damu ya Yesu Kristo, baada ya kuokoka, damu ya Yesu inafuta laana zote. Sitakaa sawa mwenzangu, nikamwona naye anakuja hana amani, naye anashoka amening'iniza hivi. Hey, kulikoni? Yeye alikuwa ni mtu mzima, yeye alimuona mwanae wa kwanza kwenye mti. Usione watu wanaendesha magari ya kifahari. Usione watu na magorofa wanamtumikia kwa uaminifu Mungu wao. Sisi Mungu wa kweli kumtumikia kwa uaminifu. Unajua, usitishwe na mtu kuwa na gorofa na gari nzuri na majumba ya kifahari. Unajua wale ambao wameenda shule, mwalimu akitoa kazi huwa kuna sehemu ya kazi, swali, jibu. Sasa mwalimu mzuri ukimpa jibu, anataka ajue njia uliyopitia kwenye sehemu ya kazi. Mwalimu hataki tu jibu, anataka na sehemu ya kazi ulishuka shukaje. Shida sio gorofa, shida njia uliyopitia. Shida sio gari, njia. Tunataka njia. Kumbe una gari, ulimuua mdogo wako. Nikajifunza kitu. Ndio maana mimi baada ya kuokoka utoaji nilipamba moto. Nikasema kumbe kuna sadaka. Ulimwengu wa roho unataka sadaka. Lakini angalia watu. Dada moja pale Morogoro, nani Arusha, nilikuwa nahubiri pale kwa Askofu Sosi. Alikuwa na gari la milioni 300. Akaomba nionane naye. Alipoomba akanikuta hotelini. Tukakaa pale. Analia machozi. Gari amepaki pale jamani. Nikatama haya maisha ningeyafahamu, ningekuwa ya kwangu haya. Mchungaji, unavyoona hivi, twende nyumbani ukapaombee. Tukaondoka. Nakuta gorofa amejenga gorofa hizi.
Pili. Pale chini ameweka utafikiri uwanja wa mpira. Ukiangalia anawafanya kazi, dada hajaolewa na mtoto mmoja tu. Hela anayo. Dada ana hela, akaniambia mchungaji, twende tukae sebuleni. Analia, nishauri mchungaji nifanyeje? Kulikoni? Huu msingi wa gorofa unavyoona, hii gorofa hii ni ya kwangu, sijaolewa. Kwenye msingi niliweka kichwa cha mamangu mzazi. Je, nikiokoka? Angalia. Watu wanatoa sadaka. Alafu wewe kila Jumapili 1000, 500. Na leo umetoa 500. Mwaka mpya unamshukuru Mungu 500. Jiulize, ni jambo gani ambalo ushawahi kufanya mpaka ukashawishi mbingu zikae kikao? Jambo gani? Jambo gani ushawahi kufanya? Mchungaji, 2003 nitoe ushuhuda, nimeukumbuka ushuhuda. 2000 na ngapi? Ndio nimeokoka. Wapendwa, mimi waga toka nimezaliwa mpaka naokoka nilikuwa sijawahi kushika shilingi 5000 mkononi. 5000. 2003 nilipookoka nikachukuliwa nakaa kwa mtu, navaa nguo za mtu, nakula kwa mtu. Sasa baada ya wiki hizi ndio akaja mchungaji Lutengano, atakuja hapa. Mimi mchungaji Lutengano nimekuja, nimemfahamu, yani ndio na wiki hii nimeokoka, nikamfahamu mchungaji Lutengano. Alikuwa na ubini mpaka anachanganyikiwa. Sasa cha ajabu akaja akaniombea mimi, yeye alishasahau. Baadaye mimi nikawa mchungaji wake msaidizi. Sikiliza, 2003 nina wiki mbili nimeokoka. Mchungaji akatangaza, wale waongofu pia andikeni mahitaji matatu, mimi nitayaombea. Tulikuwa mimi kama watatu hivi. Nikasema okay, nikajikunja. Hitaji la kwanza, no Mungu naomba godoro. Nikilipata kwenye ukoo naongoza. Si hakuna mwenye godoro. Hitaji la pili, Mungu naomba yani naangalia yale mazito mazito ambayo kwenye ukoo likitokea ukoo mzima unasimama. Nikasema Mungu naomba hitaji la pili, baiskeli 4NX. Kipindi kile kwetu kishakuwa na 4NX unaoa mwanamke yeyote yule. Nikaandika mahitaji matatu. Hitaji la tatu niandika kuoa. Nikayapeleka mbele za Bwana. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili kulikuwa na changizo la mkutano wa Injili. Katibu wa kanisa akasimama, naombeni kila mmoja sasa, utaahidi utaandikwa ndani ya mwezi mmoja umeshalipa hela yako. Alianza mzee kiongozi akasema 8,000. Kipindi kile ilikuwa ni nyingi. Mimi sijawahi kushika 5,000 cash, sijawahi. Watu wakapiga makofi, mzee kiongozi alafu alikuwa daktari. Wakapiga makofi, wakapiga makofi. Wengine wote walishia 3,000, 2,000, 1,000, shilingi ngapi? Mimi nimekaa nyuma kule, nimevaa shati ya mtu, wote wanaijua hii ni ya fulani. Sijui kitu gani kilinifanya nikurupuke. Si nikainua mkono. Kijana, katibu wa kanisa alikuwa amekaa hivi, yuko anaandika tu. Kijana Musa mgeni, unasemaje? Shilingi ngapi? Shilingi kalapoka 20,000. Watu wa nikaona katibu akasema hivi, samahani kijana, naomba waahidi hela ambayo iko ndani ya uwezo wako. Mchungaji akaenda kumnongoneza, utamvunja moyo, huyu ni mchanga. Aya, tumpigie makofi Musa. Yakapigwa makofi ya unafiki. Unajua walikuwa wanaongea ukweli kabisa. Maana nipo pale na miezi wiki mbili, nakula kwa mtu, nimevaa shati ya mtu, mzee kiongozi daktari 8,000, mimi 20,000. Ilifika wakati pale Igunga nikabatizwa, nikawa naitwa Futui, yani wakukurupuka. Baada ya ibada nikasikia wanaongea, say huyu kijana kama wamemwandika wamechezea wino. Tumefika nyumbani, bosi wangu ambaye nakaa kwake kaniita kunionya, Musa usio na kurupuka.
Mimi tu mwenyewe nimeahidi 5,000. Mimi ambaye nafanya na biashara. Sasa angalia aibu hii, hela utaipata wapi? Nikaanza kuwaza kuhama kanisa. Kidogo nihamie FPCT. Kidogo. Yule mama alifanya jambo, mbingu zikakaa kikao cha dharura. Nani leo yuko tayari afanye jambo, mbingu zikae kikao cha dharura? Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana wakasema, sikiliza, amekula Elisha, tumekula sisi. Hebu mwambie Elisha, amwambie mama anahitaji nini. Baadaye Jumatano, sema Jumatano. Mungu huwa anacheka. Unaweza ukafanya jambo mbingu zikae kikao cha dharura. Hilo jambo kumbe nikamgusa Mungu akakaa kikao cha dharura. Kwamba Musa moyo wake anataka kutoa lakini hana hela. Tumtende nini? Kikao cha dharura. Daktari mmoja ametokea Shinyanga, amehamia Igunga, ana ujenzi wa nyumba, anataka mtu mwaminifu amsombee maji, waelewane jumla mpaka nyumba ishe, wampe shilingi ngapi. Nilitafutwa kuanzia asubuhi mpaka saa 4 natafutwa. Aliponipata, wewe ndio Musa, panda kwenye pikipiki. Kipindi kile kanisa zima mwenye baskeli mchungaji tu, wengine wote peku. Na mchungaji alichangiwa ile baskeli na waumini miezi 8 changizo. Wengine wote cha kutumaini hakuna, ile damu ya Yesu. Kwa mara ya kwanza napanda pikipiki, Mungu wangu. Ilikuwa nikiwaona wapendwa nawaambia Bwana asifiwe. Watu wanashangaa, Mungu wangu. Musa kapanda pikipiki na kwenda kwenye site. Tumefika, yule baba akasema, sikia kijana, mimi nimekupenda, nimeambiwa umeokoka, naomba uaminifu, nikupe shilingi ngapi? Moyoni nimwambie nipe 10,000. Lengo akinipa nikapunguze kanisani. Wewe umpewe hela ufanyie nini? Maana Mungu anaangalia moyo. Sikiliza, tabia ya mtu, tabia ya mtu, tabia ya jinsi pale ulipo wewe, hiyo tabia ulionayo hatuna uhakika kama ni ya kwako mpaka upate hela ndio tujue hiyo tabia ni ya kwako. Narudia. Jinsi ulivyo pale wewe hapo ulipo, mnyenyekevu hatuna imani na wewe. Muombaji hatuna imani na wewe. Unaomba kwa vile huna hela. Mpaka upate hela. Maana yake hela mtu akipata tabia halisi huwa inajifunua. Mwingine leo yuko hapo kwa vile hana pa kwenda. Ungekuwa na gari ile mafuta ungebaki hapo wewe. Sasa mimi moyo wangu nikipata 10,000 nikatoe kanisani, ndio moyo wangu. Nikamwambia, nimwambie nipe elfu ngapi? Anipe 10,000. Mwisho 5. Wewe angalia nyumba nzima kusomba maji 5,000. Jamani, kutokuwa na shule nayo ni matatizo. Yaani nyumba nzima usombe maji ije nakumbuka 5,000. Kidogo nimwambie naomba 10,000, bwana akaniambia tulia. Nikamtega. Wewe nipe tu hela yote, mimi sikatagi. Naomba tu useme yako. Wewe bwana nipe tu daktari, doctor nipe tu hela yote bwana. Akacheka. Sikiliza. Naomba niwaite mafundi wawe mashahidi tuandikishane. Sija kesho kanigeuka. Mafundi njoni. Huyu kijana nataka tuelewane juu na nyie mwepo tuandikishane. Mimi nitampa shilingi. Mwe mnasikia na nyie. Sababu yeye amesema mimi nijikoki. Nijilipue. Lakini tukishindwana natafuta mwingine. Moyoni hatushindwani. Hata kwa 2,000 nafanya. Shida hazina adabu. Akaniambia kijana sikiliza, akahesabu tofali hizi, moyo ukafanya ti, atanipa 5,000 au? Sikia kijana, nitakupa shilingi. Mafundi mnasikia? Nitampa hii kazi. Fundi kazi miezi mingapi? Mwezi na nusu inakuwa imeisha. Okay. Kijana sikiliza, mimi nitakupa shilingi 300,000. 300,000. Aliposema 300,000, ghafla kushika mapigo ya moyo hayapo, yamehamia kiunoni yote. Nimeahidi 20,000 juzi Jumapili, wakasema wamechezea wino. Jumapili napata, Jumatano siku tatu napata 300,000. Unajua.
Wapendwa, nilichanganyikiwa. Niligundua pale, kumbe huyu mtu unayemuona kuna mtu wa ndani na wa nje. Baadaye au nimekupunja? Umenipunja na niua. Wapendwa, mbingu zikikaa kikao cha dharura, lazima wa Allah. Sikiliza, mchungaji aliposema 300,000, ndio siku nilijifunza hivi, kumbe hizi hela za kupata ghafla hizi kuna haya. Hujawahi kuwa na shilingi milioni 100 wewe 200,000, alafu naambiwa ghafla milioni 200 hizi hapa, kuna haya. Kama sio kuchizika, kuzikwa, haya tu. Hela nzuri ipatikane kidogo kidogo, leo 1000, 5,000 mpaka ufike milioni ngapi? Haya maswala hujawahi kushika hela yote. Mimi nakwambia utanunua, utauliza bei na ambavyo haviuzwi. Ukiangalia account ina milioni 200 unashangaa, hey, hivi Magufuli bei gani? We, Magufuli hauzi, ni rahisi. Au unashangaa, jamani, unaenda dukani, tetemeko bei gani? Hela inamchanganya mtu, anauliza bei mpaka barabara inauza shilingi ngapi? Nikamwambia nitachukua, sikiliza. Akaniambia advance, nipe yote tu ile. Nimechanganyikiwa. Akachukua 100,000 akanipa advance. We, sijawahi shika 5,000, naanzia na gia kubwa 100,000 cash. Yesu anageuza mikia kwa vichwa. Ingia kwenye utumishi, mahitaji yaliyoshindikana Yesu atayawezesha. Aliponipa 100,000, I say, kumbe nimegundua ukiwa na hela njaa huwa hamna. Ila kama huna hela kila kitu jamani, hiyo mihogo nilikuwa na hela mihogo hiyo. Nilikuwa nahubiri kwa Bishop Kameta pale Tabata. Kwa mara ya kwanza ameniita, sijawahi kupata posho kama hiyo. Mara ya mwisho nilipewa mchungaji mmoja anipaka 400,000 Katembo Wasegelea. Kameta anani overdose, kanipa milioni 2,600,000. Naweza ukafa. Nipo kwenye basi, watu wanakwenda kule, mimi sishuki, niko tu. Nimezigawa kila kona. Hela ni shibe. Haleluya. Yule baba kanipa 100,000, alipoondoka nikaona baadaye karudi. Au kaijia hela yake. Kaniambia kijana njoo, njoo Musa njoo. Sikiliza, mimi pale nyumbani kuna baiskeli Phoenix mpya. Sasa sikiliza, hao mafundi hawajaokoka wataniibia vifaa. Njoo uichukue, twende ukaichukue leo, nikukabidhi, uwe unawapelekea simenti na nini, siku unakuja kuchukua 200,000 zako unaileta. Alafu Jumatano siku ya ibada, mwenye baiskeli ni mchungaji, mimi nakuwa wa pili. Japo sio ya kwangu. Nikaenda kuichukua jioni, alafu nikachelewa makusudi. Mchungaji anafundisha, akasikia tu chwa, watu wote, nani leo anaingia na Phoenix? Wanashangaa Musa. Alafu nimeshaenda dukani, nimenunua shati, nimechomekea, nikanunua na koti. Lilikuwa kubwa kama la Goliath ile koti. Unajua wakati nimeingia, mchungaji alishanganyikiwa. Kila akifundisha ananiangalia. Imani, akafanya imani. Imani unaweza. Baadaye tusimame. Kwanza nimekuja na Phoenix na nguo mpya. Yule bosi wangu bana kaa kwake sijamwambia, na yeye amekaa anashangaa Musa kabadilika. Oh, Yesu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Usiogope, endelea kumwamini Bwana, usikate tamaa, usikate tamaa. 21 yanakwenda fanyika mambo makubwa ambayo masikio ya watu yakisikia yatawasha. Kazi ilipoisha, alafu mimi kesho yake nikasema nipumzike, nikaajiri watu, pelekeni maji. Mimi nikaenda buchani, nikanunua mguu wa mbuzi, nilipiga mpaka nikalazwa. Unafidia miaka iliyoliwa na palani na madumadu. Tumika. Kazi ilipoisha, kazi ilipoisha, sema ehe. Kazi ilipoisha, jamaa akaniambia, naomba nakushukuru Bwana, kazi imeisha, njoo jioni uchukue 200,000 zako.
Ulete na ile baiskeli. Nikapeleka Phoenix. Nikamkuta jamaa anaoga, nikamsubiria. Akatoka na 210,000. 210,000. Akamwita mke wake. Huyu ndio Musa nilikuwa nakwambia, kijana mzuri sana huyu. I say, Musa, naomba mwezi wa 10 uje uchukue hela ya soda tena. Mwisho wa mwezi uje uchukue soda. Nikachukua 210,000 nikaaga nikaondoka. Nimetembea kama pale kwenye tenki, nikasikia mke wake, Baba Beti, huyu kijana mpe tu zawadi baiskeli. Musa njoo, rudi. Naambiwa kuanzia leo hii Phoenix na kukabidhi kwa ya kwako. Mama mama. Yale yale ambayo niliandika kwenye mahitaji. Niliyoandika. Kumbe unapokuwa na mahitaji kabla hujaombea yatolee sadaka. Sasa nimeandika mahitaji, Bwana akaniambia toa sadaka. Unasema unajuaje? Abrahamu hakuitwa rafiki, hakuitwa na Mungu kwamba anamcha Mungu mpaka alipomtoa Isaka. Akaambiwa na malaika, sasa najua unamcha Mungu. Miaka yote Abrahamu alikuwa anacheza makinda. Alipomtoa Isaka, mbingu zikafunguka. Sasa Abrahamu, ninajua ya kuwa unamcha. Geukia mwenzako, wewe unamcha Mungu kweli? Muulize. Yaani kuna watu ni wabahili, utafikiri Ibilisi ndugu yao. Kuna siri kubwa kumtolea Mungu, hakunaga aliyefilisika, ila shetani anakuambia wewe utafilisika. Ilikuwa Jumamosi, nikasema aha, nikiwaambia baskeli ya kwangu hawataamini. Kwa fundi rangi andika Musa Sheka. Akaandika Musa Sheka. Jumapili kanisani nafika, nikaipaki, sema kila mtu ataiona. Kila mtu akifika imepakiwa Musa Sheka. Kanisani. Musa Sheka. Wapendwa, nilipata maarufu ndani ya mwezi huu kanisani. Mwezi huu nikawa maarufu. Nikaandika na sadaka ya shukrani. Shemasi, katibu. Kuna mtu hapa ana shukrani. Nikainuka. Kumbe ukiwa na hela na miondoko inabadilika. Tembea tu hivi. Hela. Wanasemaga hivi, jina la Mohamed hilo hilo, kama una hela unaitwa Mo. Kama wewe huna hela za katikati unaitwa Mohamed. Kama huna kabisa Mudi. Jina hilo hilo. Mimi nikawa tembea hivi. Nikasema jamani, Bwana asifiwe, amina. Nimependeza. Hey. Namshukuru Mungu nimenunua Phoenix, sio nimepewa, utajishusha. Nimenunua Phoenix ile pale. Watu wote wanaangaliana. Alafu namshukuru Mungu, Joel alinilea, sasa hivi nimeshahama, nimehamia, nimepanga pale kwa manager TANESCO, chumba kizuri kikubwa cha umeme. Alafu wengine wengi wanakaa chumba hakina lami, hakina simenti. Karibuni kwangu. Sasa namshukuru Mungu, niliahidi 20,000 shaka imaliza, alafu tena naongeza 10,000 hii hapa. Alafu tena kwenye mchango wa CS sikukuu 20,000 hii hapa. Sijamaliza, mchungaji pale akanyang'anya maiki. Kwanza leo Musa mwenyekiti wa vijana. Baada ya ibada kuisha, baada ya ibada, yaani unatawala kinyume cha sheria. Pale pale nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa vijana pale pale. Baada ya ibada nikasema vijana wote mbaki, hata pointi sina. Ili Mungu akutoa kwenye maskini. Kama matajiri wakubwa mnaowaona wanatoa sadaka kwa miungu yao, sisi ni zaidi kwa Jehova Shama, kwa Jehova ile. Jambo gani umelifanya mbingu zikae kikao? Tarehe 1 leo, tarehe 1 mwezi wa kwanza, jambo gani ambalo utatembea nalo shida moja? Kumbukumbu gani?